إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ومصطفانا عبد الله ورسوله. أيها الإخوة الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kila aina ya neema, neema nyingi ikiwemo neema tukufu ya uhai. Lakini Allah tabaraka wa taala ametupatia neema ya afya ili tuweze kuendelea kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo huenda kwa fadhila na huruma zake Allah tabaraka wa taala itakuwa ndiyo sababu ya sisi kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo, pasina kusahau kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu mtukufu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na Rasulullah akazungumza tena akasema ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, amma mawdhu'i ya khutba yetu ya leo, tunakwenda kuelezeana na kukumbushana katika mambo miongoni mwa mambo ambayo huwa ndiyo sababu ya imani ya Muislamu kuweza kuzidi na kuongezeka. Kabla ya kuyatambua mambo hayo, mambo ambayo Muislamu akiyafanya huwa ndiyo sababu ya imani yake kuweza kupanda, akaonekana ni mtu bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni wajibu na ni lazima tutambue nini maana ya imani. Ndugu zangu katika imani, maulama wameielezea imani kwa taarifati na maelezo mbalimbali, lakini hawa wote walikuwa na lengo moja tu, ili mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuweze kuifahamu maana ya imani. Tuchukue maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyiduna Umar anazungumza, anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wala ya'rifuhu minna Sayyiduna Umar anazungumza, anasema wakati ambao tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ghafla alitokeza mtu. Yule mtu sifa yake, sifa ya mavazi yake yalikuwa ni mavazi meupe, mavazi ambayo yanang'aa kweli kweli, lakini pia yule mtu alikuwa na nywele nyeusi kweli kweli. Sayyiduna Umar anaendelea, anazungumza, anasema hatta jalasa ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yule mtu alitoka mpaka akaenda akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, yule mtu akaegemeza yale magoti yake katika magoti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akaweka viganja vyake katika mapaja yake. Baada ya haya yote kuendelea, akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ewe mtume wa Allah, akhbirni anil Islam, nielezee Uislamu ni nini, nielezee Uislamu ni kitu gani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wake wa mwisho. Bwana Mtume hakuishia hapo, akasema watuqima sala, Uislamu vile vile ni kudumisha ibada ya swala tano, watutia zaka, na kutoa zaka, watahujja albait in istata'ta ilayhi sabila, na kwenda kuhiji Maka kwa yule mtu ambaye ana uwezo. Yule mtu baada ya kuelezewa yale maneno, baada ya kuelezewa kuhusiana na Uislamu, majibu ambayo alipewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema yule mtu, sadaqta, umesema kweli. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha anasimulia, anasema faajibna lahu, tukastaajabu kweli kweli, yasaluhu wa yusaddiquhu, mbona huyu mtu anauliza kisha anamsadikisha, anamwambia umesema kweli, kana kwamba majibu ya maswali ambayo anamuuliza anayajua. Akaendelea Sayyiduna Umar kuelezea yule mtu ambaye alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mtu akamuuliza tena Bwana Mtume, akamwambia akhbirni anil iman, nielezee mimi kuhusiana na imani, imani ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Akamwambia imani maana yake ni kumwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini, lakini pia kuamini malaika wa Allah, kuamini vitabu vya Allah, kuamini mitume wa Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuamini qadari za Allah subhanahu wa taala. Sehemu hii ndugu yangu Muislamu ndiyo ile sehemu ambayo tulikuwa tumeikusudia kuizungumza, tukaelezea maana ya imani. Sasa yule mtu akauliza maswali mengi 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 mno, akamwambia akhbirni anil ihsan, nielezee kuhusiana na ihsani ni nini? Mtume akamwambia al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ihsan, ihsani maana yake ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kana kwamba vile unamuona, Akasema ikiwa wewe humuoni Allah, fa innahu yarak, basi Allah tabaraka wa taala yeye anakuona. Akamuuliza kuhusiana na kiyama, akamwambia mal masulu anha bi'alama min as-sa'il. Akamwambia kuhusiana na kiyama, hiyo elimu anaijua Allah tabaraka wa taala. Akamwambia nielezee basi alama zake na dalili zake za kiyama ni zipi? Akamuelezea mpaka mwisho. Lakini alipoondoka yule mtu, Sayyiduna Umar anasimulia baada ya yule mtu kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Rasulullah akawauliza masahaba, atadiruna mani sail, hivi mnamjua ni nani aliyekuwa akiuliza yale maswali? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kiu ya kutaka kuijua dini yao, wakamwambia Bwana Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake ndiyo ambao wanamjua yule muulizaji ni nani. Akawaambia innahu Jibrilu alayhi salatu wassalam, hakika yule alikuwa ni Jibril, atakum yuallimakum dinakum, amekuijilieni ili akufundisheni dini yenu. Al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa tumefahamu maana ya imani, ni wajibu tufahamu lile lengo ambalo tulikuwa tumekusudia kulizungumzia. Ni mambo gani ambayo yanamzidishia Muislamu imani yake? Ni mambo gani ambayo yanasababisha imani ya Muislamu kuweza kupanda, kuonekana ni mtu bora mbele ya Allah tabaraka wa taala? Fa idha nataqa al-abdu bishahadatayn wa wahada Allah azza wa jalla fa innahu qad badhara badharata al-iman, imma an yata'ahadaha litusbiha shajaratan kabira au yuhmilaha litamuta fil hal. Mwanadamu anapokuwa tayari ameshatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na akampwekesha Allah tabaraka wa taala, fa innahu qad badhara badharata al-iman fi qalbi, basi huyu mtu anakuwa amepanda mbegu ya imani katika moyo wake. Sasa wanazungumza wanasema, fa imma an yataahadaha. Sasa hii imani au ile mbegu aliyoipanda huyu mwanadamu ana khiari za aina mbili, imma aichunge na ailinde ile mbegu yake ili iweze kukua, au aipuuze ili ife kwa wakati ule ule. Ndugu zangu katika imani, mambo ambayo yanazidisha imani ya Muislamu ni mambo mengi sana. Kwa kadari za Allah tabaraka wa taala, tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo huwa ndiyo sababu ya imani ya Muislamu kuweza kupanda na kuongezeka. Jambo la kwanza litakalopandisha imani yako ndugu yangu Muislamu ni maarifatullahi azza wa jalla, ni kumtambua na kumfahamu Allah tabaraka wa taala, ule ukweli wa kumfahamu Allah. Sio umemfahamu Allah kwa kule kutamka shahada mbili kwa ulimi wako kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ukasema kwamba mimi tayari nimemfahamu Allah. Bado hujamfahamu na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua. Jambo la kwanza, al-ilmu, elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'an, anasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika si vinginevyo wale watu ambao wana khashya, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumuogopa ni wale ambao wanamjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala.
Vipi unaweza kufanya ibada yako ikawa sahihi kama hufahamu, kama huna elimu ya ibada hiyo? Ni namna gani unaweza kumwabudu Allah kama wewe Allah humfahamu Allah anataka nini na Allah anakataza nini? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ndugu yangu Muislamu ni umfahamu Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumfahamu. Amma al-amru thani, ama jambo la pili ambalo huwa ndio sababu ya imani yako ndugu yangu Muislamu kuzidi na kuongezeka, at-tadabburu bil-Qur'an, ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kuizingatia Qur'ani. Kama kuna mtihani uliokuwa mkubwa kwa Waislamu tulio wengi ni kuto kuifahamu Qur'ani. Qur'ani hatujui kusoma Qur'ani, Qur'ani hatujui tafsiri yake Qur'ani hatujui maana ya Qur'ani inakusudiwa nini. Jambo ambalo litakuongezea imani yako ndugu yangu Muislamu ni at-tadabbur bil-Qur'an, ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio ya hali ya juu sana. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea sifatul mu'minina ndani ya Qur'ani, anaelezea sifa za waumini wa kweli, akasema ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika ya mambo yalivyo, waumini wa kweli ambao kweli wamemwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotaja Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu, nyoyo zao zinapata mshtuko. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, na pale ambapo wanayasikia maneno ya Allah, yani Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, basi imani zao huwa zinazidi na kuongezeka, wanajiona kana kwamba wapo katika ulimwengu mwingine kabisa. Jiulize wewe katika nafsi yako, hivi moyo wako unakuwaje pale ambapo unaisikia Qur'ani? Moyo wako unakuwaje pale ambapo unaisoma Qur'an? Ndio maana wakazungumza wakasema, istaftih qalbaka fi thalathi umuri, uulize na uchunguze moyo wako katika mambo matatu. Ikiwa moyo wako utashtuka, utatoka katika hali moja kwenda hali nyingine katika haya mambo matatu, basi wewe imani yako ipo kwa kiasi fulani. Akasema inda qiraati alquran. Jambo la kwanza, uchunguze moyo wako pale ambapo unakuwa unaisoma Qur'an, pale ambapo unasoma maneno ya Allah, kuna athari yoyote inaingia katika moyo wako? Jambo la pili, inda sala, unapokuwa ndani ya swala, unahisi kweli ule utamu wa swala? Unahisi ile ladha ya swala? Au unaswali tu mambo yako yote unamalizia pale, unaswali huku unawaza mambo mengine ya biashara na mambo mengine? Uulize moyo wako katika mambo matatu. Je, unaposoma Qur'ani moyo wako unabadilika? Unatoka katika hali moja kwenda hali nyingine? Au unapoisikia Qur'ani moyo wako unabadilika? Lakini jambo la pili, pale ambapo unakuwa unatekeleza ibada ya swala, moyo wako unakuwaje? Jambo la tatu, inda dhikri al-maut, pale ambapo mauti yanatajwa, moyo wako unakuwa katika nafasi gani? Wakasema ukiona moyo wako haushtuki katika mambo haya matatu, salillaha ayamnahaka qalban fala qalba lak, basi muombe Allah akupe moyo, kwani wewe una moyo tena? Moyo wako umekufa, kwa sababu Qur'ani ikisoma wewe unaona ni kawaida.
Unapoisoma Qur'ani huhisi chochote, unapokuwa ndani ya ibada ya swala hamna unachohisi, yanapotajwa mauti hamna, haustuki kitu chochote kile. Basi muombe Allah tabaraka wa taala akupe moyo, tena moyo uliokuwa salama. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo huwa ndiyo sababu ya imani ya mtu kuzidi ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala nabiyil mustafa النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ظل في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Tufahamu ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wamchao yeye ukweli wa kumcha. Tunazungumzia baadhi al-umur, baadhi ya mambo ambayo Muislamu akiyafanya huwa ndiyo sababu ya imani yake kuzidi na kupanda. Tukaona jambo la kwanza, ili imani yako ndugu yangu Muislamu iweze kuzidi na kupanda, basi inatakiwa umtambue Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumtambua. Lakini pia jambo la pili, miongoni mwa mambo ambayo yanaizidisha imani ya Muislamu, inatakiwa uisome Qur'ani kwa mazingatio. Inatakiwa uisome Qur'ani kisha ufahamu tafsiri ya Qur'ani na kisha ufahamu maana ya Qur'ani ilikuwa inakusudia kitu gani. Amma al-amru thalith, ama jambo la tatu ambalo tutalizungumzia miongoni mwa yale mambo ambayo huwa ndiyo sababu ya imani ya Muislamu kuongezeka ni maarifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kumtambua na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia vitabu mbalimbali, kupitia sira, mwenendo wake, maisha yake na tabia zake alizokuwa nazo, ili tumfanye kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chetu chema katika maisha ya dunia mpaka akhera. Leo wengi katika Waislamu kiigizo chema kwetu wamekuwa ni watu ambao wanaipoteza jamii, ndio tumewafanya kuwa ndio watu tunaowatizama na kuweza kuyaendeleza mambo yetu. Tumfanye Bwana Mtume Muhammad kuwa ni kiigizo katika maisha yetu. Ni vipi unaweza kumfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni kiigizo cha maisha yako wewe? Kwanza inatakiwa umjue, umtambue. Vipi utakuwa mfuasi wa mtu ambaye humfahamu na humtambui? Hivi unaweza kumfuata mtu ambaye humtambui na haumfahamu? Allah alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie hao ikiwa kweli wanampenda Allah tabaraka wa taala, ikiwa kweli mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume wa Allah, Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza yeye mwenyewe, anasema ya kwamba imani ya Muislamu haiwezi ikawa imekamilika mpaka awe yeye mtume anapendwa zaidi. Yani wewe Muislamu, ili imani yako ikamilike, inatakiwa uwe unampenda sana mtume kuliko baba yako, kuliko wazazi wako wote, kuliko mali zako, kuliko watu wote katika ulimwengu. Jambo la kwanza katika moyo wako umpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajaban, ajaban, ni ajabu sana katika maisha tunayoishi Waislamu, kutokana na kutokujua thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo unaweza kumwambia mtu kwamba ndugu yangu katika imani, inatakiwa uishi kama alivyofundisha Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa hivi, maisha yake hivi na hivi na hivi. Lakini mtu anakuambia yule alikuwa ni mtume bwana, mimi ni binadamu wa kawaida. Ni maneno mabaya sana. Ikiwa wewe umemkubali Allah, umemwamini Allah tabaraka wa taala na ukamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima uishi katika mfumo ambao Rasulullah ameufundisha. Imani zetu haziwezi kuwa kamili, imani zetu haziwezi kukamilika endapo mtume tutamuweka kando, tukaweka sheria zetu, tukafuata matamanio ya nafsi zetu, tukamweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pembeni. Maisha yetu siyo duniani yatakuwa magumu, maisha yetu siyo akhera yatakuwa magumu. Hatuwezi kufaulu katika jambo lolote lile kama tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ndugu yangu Muislamu unataka na unatamani kuwa na imani ya hali ya juu, basi uwe mfuasi mzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uwe ni mfuasi mzuri katika tabia zake ambazo alikuwa nazo Bwana Mtume. Watu wa sira wanatuelezea, wanasema kwamba ushtuhira sallallahu alayhi wasallam baina qaumihi bijamii alkhisal almahmuda kasidqi walamana walhilmi walhaya wattawadhu hatta laqabuhu bilamin. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutokana na uzuri wa tabia alizokuwa nazo, hata watu ambao walikuwa hawamkubali kwamba yeye ni mtume wa Allah, lakini kutokana na tabia alizokuwa nazo mtume, basi watu ilikuwa ndiyo sababu ya kuingia katika dini ya Uislamu. Mtume alisifika na sifa ya ukweli, as-sidq. Mtume alisifika na sifa ya uaminifu, al-amana. Mtume alisifikana na sifa nyingi nzuri, bijamii al-khisali al-mahmuda. Je, wewe upo na tabia kama alizokuwa nazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa wewe upo kinyume na tabia za Bwana Mtume, ni nani wewe ambaye unamtizama na kumwangalia ili uweze kuishi kama yeye? Maisha yetu hayawezi kuwa mazuri duniani, maisha yetu hayawezi kuwa mazuri akhera, endapo tutaacha mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo huwa yanazidisha imani ya Muislamu ni dhikrullah, kudumu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Kama kuna ibada ambazo zimesahaulika, kama kuna ibada ambazo Waislamu tumeacha, tumewaachia watu baadhi, ni ibada ya kumtaja Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini tungelijua thamani, ubora wa kumtaja Allah, wallahi hata siku moja hatuwezi tukaacha hii tabia ya kumtaja Allah.
Chukulia mfano, Rasulullah anazungumza kutuelezea maneno mawili ambayo ni mepesi sana kuyatamka. Anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Anazungumza anasema maneno mawili ni mepesi sana, khafifatani ala lisani, ni mepesi sana kuyatamka, lakini maneno hayo thaqilatani fil mizan, siku ya kiyama yatakuwa na uzito wa ajabu katika mizani ya Muislamu. Lakini pia maneno hayo habibatani ila rahman, Allah tabaraka wa taala anayapenda sana maneno hayo. Akasema maneno yenyewe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, dhikrullah, kumtaja Allah tabaraka wa taala, ukasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, basi Allah anakupenda kwa sababu ni maneno ambayo Allah yeye mwenyewe anayapenda, ni maneno ambayo ni mepesi sana, dhikrullahi subhanahu wa ta'ala. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kuambia masahaba zake, akawaambia jaddidu imanakum, hebu zifanyieni upya, zifanyeni upya imani zenu ziwe mpya. Sasa masahaba wa Mtume wakashangaa na kumuuliza, ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana, vipi tunaweza kuzifanya imani zetu zikawa mpya? Akasema jaddidu imanakum biqauli la ilaha illa Allah, zifanyeni upya imani zenu kwa kudumu na kusema la ilaha illa Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.